Wachaga shimboni, hey, watoto wa mjini mmeenda zenu huko mjini mmesahau kupika ngararimu. Hey maizangu, it's Malkia. Leo tunapika chakula kizuri sana kutoka Moshi kinaitwa ngararimu, kwa Kichaga ndolo. Step namba 1, tunaosha mahindi yetu. Haya ni mahindi kama yale unaotaka kwenda kusaga unga. So unayaosha kama hivi vizuri, umeshayachambua, yaoshe vizuri kabisa kabisa kama mara mbili hivi, toke zile kamba kamba, pumba pumba, yawe masafi. Hiyo ni step namba 1. Sasa kimjini mjini bwana tunatumia pressure cooker. Kijijini wanatumia chungu, lakini the thing is nadhani hawakuwa na hivi vitu. Sisi tunarahisisha maisha. So tutaweka mahindi kwenye pressure cooker, tutaweka maji, tutachukua magadi, tutaweka kwenye maji kidogo, tutaachia yayeyuke, kisha tutamiminia kwenye yale mahindi. Funga pressure cooker yako vizuri kabisa kama hivi, alafu nenda kainjike jikoni. Sasa kwa sababu mimi natumia pressure cooker, ndani ya nusu saa yatakuwa yako tayari mahindi yangu, okay? That is the beauty of being kwenye hii karne ya sasa hivi, no stress. Ndolo tunakula na tunapika kwa urahisi. So baada ya nusu saa mahindi yako yatakuwa yameiva kama hivi. Sasa mahindi yangu yalikuwa ni mapya ndo nimeyavuna, kwa hiyo hayana yale magamba mengi, lakini kama ni ya zamani yanatoa hayo magamba. Kwa hiyo utayaosha kama hivyo kupunguza magamba, alafu utatoa yale maji na baada ya hapo utayachuja vizuri kabisa, then tutaendelea kwa step number 2. Step number 2, hakikisha umechukua maharage yako. Mimi natumia maharage ya soya kijivu, sio ya njano, ili ilete ule wekundu mzuri kwenye ngararimu zetu. Tutaosha vizuri, tutaongeza kwenye yale mahindi. Mimi pia nitaweka na maji pamoja na chumvi kidogo. Kama hutaki kuweka chumvi wakati huu ni sawa, unaweza ukaweka baadaye, ila mimi nimeweka chumvi, okay? Baada ya hapo funika tena vizuri, rudisha kwenye pressure cooker yako, acha yachemke tena kama nusu saa mpaka dakika 35, maharage yako yaive vizuri. Hapa niliyafungua, nikaongeza maji, nikafunika tena. Pembeni, baada ya ngararimu zako kuiva vizuri, hakikisha unachuja maji yote kabisa. Sasa mimi nilichuja, lakini the process was difficult. Sikutaka kufunga sijui majani ya nini ya nini, ngosha choka. Kwa hiyo nikachuja tu kawaida. Baada ya hapo naweka mafuta jikoni, naweka vitunguu maji vya kutosha na kaanga hadi vinakuwa brown. Kuna wale ambao wakishachemsha hivyo yanakuwa ya ndo basi, wanakula hivyo hivyo kama karanga. Jamani, mimi sipendi hayo, na hii ndo njia ambayo mama yetu alikuwa anatupikia na tunaya enjoy zaidi. So kama nyie mlikuwa mnayakula kama yalivyo hapa, it's okay, ni nyie tu na unavyotaka. Baada hapo nitamiminia kwenye vile vitunguu maji vyangu, nitaanza kusonga hivi na mwiko ama kipekecho. Niliona mwiko unanichosha, nikachukua kipekecho nikaendelea kusonga mpaka yakawa kama hivi. Baada ya hapo mimi napenda kuyaacha usiku mzima, afu yanaliwa kesho yake yakiwa yamekuwa makavu. Unakunywa ngararimu na chai kama mimi nilivyofanya hivi. Ni taamu, tamu hatari. So Wachaga wa mjini, pikeni ngararimu, no excuse. Love you, bye.